Na pia natumai utashiriki video hizi na marafiki na familia yako. Muhimu zaidi kwamba somo hili litakusaidia kutembea katika hekima. Asante tena. Mwandishi maarufu wa Kikristo alialikwa kujiunga na familia na marafiki wa mishonari aliyeuawa Jim Elliot walipokuwa wakisherehekea urithi wa maisha yake. Jim na mke wake Elizabeth, unaweza kujua, waliacha urithi wa uaminifu kwa Kristo. Watu wengi bado wanasikia kuhusu kifo cha imani cha Jim Elliot mikononi mwa watu wa kabila huko katika msitu wa Amazoni huko Ecuador. Jim na wamishonari waandamani wake wanne waliuawa kwa mkuki huko nyuma katika 1956. Sasa huyu mwandishi alishangaa kukutana na kaka mkubwa wa Jim Elliot, Bert, na kugundua kwamba basi yeye na mke wake Colleen walikuwa wametumika kama wamishonari katika eneo la msitu wa Amazon kaskazini mwa Peru kwa miaka mingi. Kwa kweli, miaka mingi kabla ya Jim Elliot kwenda kwenye uwanja wa umishonari, kaka yake mkubwa tayari alikuwa akimtumikia Bwana. Si watu wengi wamesikia kuhusu Bert na Colleen Elliot. Si watu wengi wanajua kwamba walipanda milima ya Andes, waliendesha maelfu ya maili kati ya vijiji, waliwahubiria mamia ya Waperu, na katika kipindi cha miaka 60 ya huduma, sikiliza hii, walipanda makanisa 147. Sasa kwa huyu mwandishi, Bert alimtaja kaka yake Jim kama vile kimondo kikubwa kinachopita angani kwa mwanga mkali kwa muda mfupi tu. Lakini kinyume chake, mwandishi baadaye angemwelezea Bert kama nyota hafifu ambayo huinuka usiku baada ya usiku, kwa uaminifu ikipita njia ile ile angani mwaka baada ya mwaka, akiwa amejisalimisha kwa mpango wa Mungu. Sasa kwa kweli, wanaume hawa wawili na wake zao wametuachia urithi mzuri sana. Nikuambie mpendwa, hauhitaji kufa kama shahidi au kuhudumu kwenye uwanja wa umisheni wa mbali ili kuacha urithi wa kumcha Mungu. Unaweza kufanya hivyo hapo hapo katika mji wako wa nyumbani, jirani yako, siku moja baada ya nyingine. Basi Mtume Paulo anapokaribia kumaliza barua yake ya pili kwa Wathesalonike, anawahimiza wafanye hivyo hivyo, waache urithi wa kumcha Mungu, waache ushuhuda kwa Kristo hapo hapo katika mji wao wa nyumbani wa Thesalonike. Na sasa anawapa faraja na himizo ili waendelee tu kushikilia njia ya Kristo. Sasa himizo la Paulo kwao linachukua sura kadhaa. Hapa katika sura ya pili mstari wa 13 anaonyesha shukrani zake kwa Mungu kwa ajili ya waumini hawa. Kisha anaandika hapa katika mstari wa 14 kwamba watapata utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo ni rejea kwa kurudi kwa Kristo, kuna kwanza na unyakuo wa kanisa ambao Paulo ameuelezea katika 1 Wathesalonike sura ya 4. Sasa hapa mstari wa 15 Paulo anawakumbusha na pia wewe na mimi kwamba kama unataka kuacha urithi wakati unasubiri unyakuo wa kanisa ambao unaweza kutokea wakati wowote, hiki ndicho unachopaswa kufanya. Paulo anaandika, simameni imara na shikeni mafundisho mliofundishwa na sisi, iwe kwa neno letu la mdomo au kwa barua yetu. Kwa maneno mengine, mitume walikuwa wanaacha urithi wa ukweli wa Injili na wanafunzi kutoka siku ile hadi leo wanapaswa kuacha urithi wa kusimama imara kulingana na yale ambayo mitume waliandika. Sasa basi, tunapoanza sura ya 3, Paulo anawaomba Wathesalonike wahakikishe kwamba wanamwombea pia. Anaandika hapa katika mstari wa kwanza, tuombeni ili neno la Bwana lipate kukimbia na kuheshimiwa.
Unapata hisia, sivyo, kwamba Paulo hapendi kukaa tu bila kufanya kitu kwa muda mrefu, hivyo anataka waombe ili huduma iendelee kwa kasi. Ninapenda aina hiyo ya mawazo na maombi. Huo ni mmoja wa mistari ninayoipenda sana, ingawa labda nautumia vibaya ninapoendesha gari. Nina uhakika Paulo hana uhusiano wowote na jinsi ninavyoendesha pikapu yangu, lakini kwa namna fulani alikuwa na haraka, haraka ya kuhakikisha dunia inasikia Injili. Sasa Paulo anatoa ombi lingine kwa ajili yao hapa katika mstari wa 5. Bwana awaelekeze mioyo yenu katika upendo wa Mungu na katika uvumilivu wa Kristo. Unaona, hataki kitu kingine chochote zaidi ya waumini hawa kuacha urithi kwa ajili ya Yesu Kristo. Sasa pamoja na hilo, Paulo anahama kutoka kwenye kutia moyo hadi kwenye kusihi katika mstari wa 6, na anashughulikia tatizo jingine katika kanisa la Wathesalonike na analisema kwa uwazi hapa. Sasa tunawaamuru ndugu, mjiepushe na kila ndugu anayetembea kwa uvivu na si kwa mujibu wa mapokeo mliopokea kutoka kwetu. Sasa katika barua yake ya kwanza, Paulo aliwasihi waumini hawa wajishughulishe na mambo yao wenyewe, wafanye kazi kwa mikono yao wenyewe. 1 Wathesalonike sura ya 4 na mstari wa 11. Naam, inaonekana maneno yake yalikuwa yanapuuzwa na baadhi ya watu kanisani, hivyo sasa Paulo anaandika tena, na safari hii basi anakuwa mkali zaidi kuhusu kurekebisha uvivu unaovumiliwa hapa miongoni mwa Wakristo hawa. Sasa katika mstari wa 6 Paulo anawaambia, mjiepushe na kila ndugu anayetembea kwa uvivu. Inaonekana baadhi ya waumini hawa walikuwa wanakataa kufanya kazi. Kimsingi walikuwa wanaishi kwa michango ya Wakristo wengine. Hilo halikuwa sawa. Hilo halikuwa sawa hata kidogo. Kwa kweli hili lilikuwa jambo zito. Paulo sasa anawakumbusha mfano wake mwenyewe miongoni mwao na anauweka tofauti na uvivu wa baadhi ya watu hawa hapa, kama anavyoandika katika mistari ya 7 na 8, maana ninyi wenyewe mnajua jinsi mnavyopaswa kutufuata sisi, kwa sababu hatukuwa wavivu tulipokuwa pamoja nanyi, wala hatukula mkate wa mtu yeyote bila kulipia. Bali kwa taabu na kazi tulifanya kazi usiku na mchana, ili tusimlemee yeyote kati yenu. Sasa ngoja nikuambie wapendwa, huo ndio mfano sahihi kwa kila Mkristo. Lakini ni jambo la kuvutia zaidi linapotoka kwa Paulo, kwa sababu kama mtume alikuwa na haki zote za kusaidiwa, kutunzwa na kanisa. Lakini hiyo haikuwa urithi aliyotaka kuwaachia. Ona, aliacha haki hiyo, haki ya mtume, na alifanya kazi ili kujipatia chakula na malazi yake mwenyewe. Sasa endapo hawakuelewa ujumbe, Paulo analiweka wazi na kwa nguvu kadri awezavyo hapa katika mstari wa 10: mtu yeyote asiyetaka kufanya kazi basi asile. Kwa hiyo kama mtu ana uwezo wa kufanya kazi lakini anakataa kufanya hivyo na anajitegemeza yeye na familia yake kwa michango ya wengine, basi mtu huyo hapaswi kuzawadiwa kwa uvivu wake kwa kupewa msaada wowote. Naam, hili limeonekana kuwa tatizo kubwa sana katika kanisa hili la hapa, hadi kufikia kiwango kwamba lilikuwa linaweza kufunika urithi wao wa uaminifu katika huduma. Kwa kweli, Paulo anaandika hapa katika mstari wa 11, kwa maana tunasikia kwamba baadhi yenu mnatembea bila kufanya kazi, hamna shughuli za maana, bali ni wambea tu. Kwa nini hili lilikuwa tatizo kubwa sana hapa katika kanisa la Wathesalonike? Hatujui hasa, lakini hili limekuwa tatizo duniani kila wakati na pia hata kanisani. Kwa kweli, tunaishi katika nyakati ambapo maadili ya kazi ambayo maandiko yanafundisha yamepungua sana. Watu wachache sana siku hizi wana sifa ya kuwa wafanyakazi hodari. Na hata kanisani, wajitolea ni wachache sana ukilinganisha na watu wanaotaka tu kuja, kukaa na kuhudumiwa. Hii inakupa wewe mpendwa fursa ya kipekee kuonyesha kanisa lako, dunia yako, jinsi inavyokuwa kuwa mtu mwaminifu, mchapakazi na mwadilifu. Na unakuwa ushuhuda wa kipekee kwa kuja kazini kwa wakati na kufanya kazi yako kwa uaminifu siku nzima.
Unajua, baadhi ya watu wanajitahidi sana kuepuka kazi. Huenda una dawati au sehemu ya kazi karibu na mmoja wao, lakini si jukumu lako kuwanyoshea kidole. Kazi yako ni kuendelea kufanya kazi kwa bidii. Paulo anaandika hapa katika mstari wa 12, tunawaamuru na kuwahimiza, yaani yule mtu mvivu, katika Bwana Yesu Kristo wafanye kazi yao kimya kimya na wajipatie riziki yao wenyewe. Na wakikataa kufanya hivyo, basi Paulo anasema hapa kwamba wanastahili kupokea adhabu ya kanisa. Kwa kweli wanapaswa kuondolewa katika kusanyiko la eneo hilo kwa sababu wanaharibu urithi wa kanisa. Anaandika hapa katika mstari wa 14, himchukue mtu huyo, yaani yule mtu ambaye hataki kufanya kazi, wala msiwe na ushirika naye, ili aone aibu. Unajua, mara nyingi tunafikiri kwamba urithi pekee wenye thamani wa kuzungumzia basi uko mahali fulani huko kwenye misitu kando ya mto Amazon, na bila shaka hilo linastahili kuzungumziwa. Sasa hebu niwaambie wapendwa, unaweza kuacha urithi kwa ajili ya Kristo hapo hapo nyumbani kwako unapofanya kazi kwa bidii, unapohudumu kanisani, unapodhihirisha unyenyekevu na uaminifu katika chochote ambacho Yesu Kristo amekuita kufanya. Basi hebu tuendelee leo na tuishi hivyo hivyo. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.